Wanasiasa muungano wa Azimio wamekashifu vikali Rais mteule William Ruto akisema anaenda kinyume cha sheria za vyama na pia kuhujumu demokrasia ambayo imekuwa ikifurahiwa hapa nchini. Ruto amekuwa kwenye harakati za kuwarai wabunge wateule wa vyama mbalimbali kujiunga kwenye muungano wa Kenya Kwanza ili kuongeza idadi ya wabunge upande wake, hatua anayosema ni njama ya kuhujumu demokrasia. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Rais mteule William Ruto amekashifiwa na wapinzani wake wa Azimio. Kwa siku kadhaa sasa, Ruto amekuwa akiwarai na kuwapokea wabunge wateule wa mrengo mbalimbali waliochaguliwa hivi majuzi, wakiongozwa na waliochaguliwa chini ya chama cha UDM chake Liroba na vilevile wabunge wa kujitegemea kwa nia ya kuongeza idadi ya wabunge wanaomuunga mkono bungeni. Lakini hili halijafurahisha wanaazimio ambao sasa wamekashifu rais mteule wakidai ni njama ya kuhujumu demokrasia ambayo imekuwepo, wakisema ni kinukuu, tumeshangaa na naibu rais William Ruto ambaye ana maono ya kuongoza nchi ya Kenya, ambaye sasa tayari ameanza vitendo vya ukiritimba na kwenda kinyume na sheria. Anayoyafanya yalifanyika enzi za hapo awali za KANU, kukandamiza uhuru wa bunge na kuhitilafiana na demokrasia. Msemaji wa Azimio Profesa Makau Mutua azidi kusema Ruto anahubiri maji na kunywa divai. Afaa kufahamu kuwa udemokrasia ni kuwepo kwa vyama na mawazo tofauti. Kujaribu kukandamiza Azimio hakutafaulu. Mwisho wa nukuu. Azimio pia wametupilia mbali hatua ya kuhama kwa baadhi ya wabunge waliochaguliwa kwa vyama chini ya muungano huo, wakidai kuwa bado wangali kwenye Azimio kisheria.
We have our coalition partners as Azimio. Again, let them also know that the documents we signed before the 9th of August elections are binding. You cannot jump into another coalition agreement while you have not terminated the other one. The process of termination is provided for in those agreements.
Lakini kuhama kwa baadhi ya wabunge kunabadilisha hali kwa bunge? Kulingana na sheria, huwezi kuwa kwenye vyama viwili vya muungano. Msajili wa vyama Anne Nderitu anasema kuwa kuna uhuru wa kutangamana, lakini iwapo lazima kuhama, itabidi ujiuzulu kutoka kwenye chama au muungano ili uweze kujihusisha na chama au muungano huo.
Wale ambao wanarukaruka kutoka kwa chama hii kwenda kwa kile chama kingine washuke sana, kwa sababu hiyo ni kinyume ya sheria na wanaweza wakapoteza viti vyao wakati wowote. Na mpigaji kura wowote kutoka sehemu yoyote Kenya hii anaweza enda kotini, sio lazima awe kutoka sehemu ya kwako, anaweza enda kotini kutoka sehemu yote ya Kenya na aweze kuweka petition kusema ya kwamba ulichaguliwa ukiwa independent, kumbe ulikuwa unawahanda wa Kenya, unawadanganya wa Kenya, nia yako ilikuwa kwenda kwa wengine.
Hili basi linamaanisha kuwa Ruto ataweza kuwa na idadi kubwa katika bunge la kitaifa kufanikisha kupiga kura, kwani kisheria waliogura muungano wa Azimio wangali kwenye muungano huo, hivyo Azimio kusalia kuwa walio wengi angalau kwa sasa ikilinganishwa na Kenya Kwanza, huku uchaguzi kwenye maeneo manne ya bunge ukisubiriwa, wabunge wa kujitegemea wakisalia bila kuhusishwa na muungano wowote. Daniel Kariuki, KTN News.
Mashirika mawili ya kutetea haki za kibinadamu.